Hi my lovely. So guys, sina mtoto, si mnaona sina mtoto kwa sasa. Yeah, mtoto wangu ameenda. By the way guys, see you all know well that nilifanyiwa CS. So niko kwa nyumba as you can see. Hii ni uji, naendelea na kupika uji. Ni uji nachemsha. So my son hayuko hapa. Amepelekwa mahali na mtu, amepelekwa na nani? Na beshte yangu, wamempeleka kliniki ya 2 weeks. Yeah, ya 2 weeks. Na pia kliniki ya kwanza ilikuwa ya BCG, inaitwa BCG if I'm not wrong. Alipelekwa pia, so you all know that nilifanyiwa CS. So vile nimefanyiwa CS, siwezi teremka stairs, siwezi hata nazunguka tu hapa kwa nyumba, nazunguka tu kidogo, hakuna stima hata. Yazi mnaona nilimuoshea hapo, alafu akabebwa wakaenda. Hakuna stima, stima imeenda. So I'm just here, msinichekelee guys. Nasikia nimeboeka juu sina mtoto. Nimezoea kukaa na my son. Yaani nimezoea tu kakinisumbua. Guys, na washukuru sana kwa sababu mlinisaidia. Nikiposti tu video nikiomba msaada, maybe niwaambie nasikia miguu uchungu, maybe nasikia wapi. Sasa nani ananipigia? Oish. Guys. Hi my people, guys, hakuna stima. So nilikuwa nawaambia niko hapa. Actually mtoto alipelekwa ni wiki 2. So mtoto wangu ako na wiki 2 na alipelekwa clinic na best yangu na kazini yangu na mainani. Sasa vile wameenda clinic, wakauliza mama ya mtoto ako wapi, wakasema ako kwa nyumba. Sasa mimi pali amepelekwa clinic sio pali nilizalia. Na pia pali nilizalia wananipigia simu niende wakaniangalie. Kumbuka nilikuwa nizae date 20 this month. So gynecologist wangu wa pale Brother Andrew ndio amenipigia simu jana akanitumia message, but nikamwambia nilijifungua. So leo vile mtoto amepelekwa huko, amepelekwa kliniki ingine, wakaenda wakaulizwa mama ya mtoto wako wapi, wakasema niko kwa nyumba. Ndio sasa daktari akasema lazima wakuje waniangalie. So mi si eti niko mgonjwa sana, ni ile tu sitaki kutembea sana juu ya kidonda. But hosi tuliambiwa tutembee kwa nyumba peke yake. So nakaa kwa nyumba, nakaa chini, nalala, natembea tembea kidogo kwa nyumba. Na pia wenye mliwahi fanyiwa CS mkuje hapa mniambie. Juu mimi niko na 2 weeks na bado sijapona guys. Kama ni mimi naogopa. So nagojea hao madaktari wakuje, niko kwa nyumba. Mnaona niko kwa nyumba yangu, nagojea wakuje wanifanyie nini? Wakuje waangalie kidonda. Well, lakini guys, by the way naendelea vizuri, but unaona huku mikono iko na uchungu bado, lakini si sana. Kidonda nasikia inaendelea vizuri. Damu imeacha kutoka mingi. CS manzeni, sitawahi tena, sitawahi tena we. Guys, msidanganywe, muende tu mupush. So nilikuwa tu nawapea hako ka update ya kwamba, na by the way, kwani nyinyi wenye mlifanyiwa CS watoto wenu mlikuwa mnapeleka aje clinic? Juu mimi naogopa. Unajua saa hii siwezi endesha gari. Mimi by the way sinanga driver. Maybe Mtu aniambia anatoka Gulf, anafika airport sijui siku fulani, that's why naitanga driver wangu. Lakini saa hii ati naenda clinic niite driver, hapana, siwezi. So gari iko pale chini, na tena pia kurequest Uber saa hii na niko na kidonda pia, naogopa. Yaani naogopa. Na pia siwezi bebwa na motorbike, na pia mtoto hawezi bebwa na motorbike juu ya hiyo upepo. Yeah, I'm trying to protect my baby by all means. We, kukaa hiyo miaka yote guys, sio mchezo. Na Mungu akubariki uanze kucheza cheza hapo. So, nagojea madaktari, I will update you guys vile wamesema. Lakini mi nasikia tu nikiendelea vizuri. Ni ile tu niko na uoga. Sitaki kuteremka stairs na sitaki kutoka nje. Juu mama aliniambia ati sijui kidonda mtu aachiliangi baridi, haifai kuingia baridi, haifai kuingia maji. Eh? Lakini sasa unaona kuna difference ya my mom na mimi. Juu mimi nimechomwa na my mom alikuwa ameshonwa. Hizo CS zote za mama amechomwa. Na mama alioga after, sisi tuliambiwa kama ni kuchomwa tunaoga after 7, after 3 days tunaoga na maji, sio kujipanguza. So for me bado naenda kuoga, naoga kama leo, kesho napitia najipanguza, bado naogopa, yaani nasikia nikiwa na uoga. Nawaambia guys, sio rahisi, like sio rahisi, lakini tunapambana. Mungu anaendelea na kutusaidia mimi na kabebi. Najua tutamaliza mwendo salama, lakini pia mtuombee, mtuombee pia. Mtoto ni mzuri kabisa. Actually my kid is good 100%. Ile shida yenye iko ni mimi ndio nimebaki. Mimi na mimi niko na maziwa. Shida ni usiku mtoto anaumwa na tumbo na siwezi. Niliona watu wakiniambia nimpee maji moto yenye iko na chumvi, but naogopa bado. Juu bado nilimbuyia dawa yenye inaitwa Bonsan ya tumbo. Na pia.